Mtoto wa marehemu Ali Mohamed Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa Secretariat ya Chadema Taifa, naye anaitwa Ally Kibao, ameandika ujumbe wa kuomboleza kifo cha marehemu baba yake ambaye ameuawa kikatili na watu wasiojulikana kwa mujibu wa hizo taarifa, na taarifa hiyo ya kuuawa kwake imefahamika Jumapili na mwili wake kutupwa maeneo ya Ununio huko, habari ambayo imesababisha mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka uchunguzi wa kina. Ali ameandika, baba yetu hakutaka makuu wala maarufu. Alidedicate maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Hayo kwake yeye ndo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini mtu wa misimamo asiyeyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa principles zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa misimamo hiyo hiyo. Haya ndio maisha tunayotaka kweli kama Watanzania. Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kututokea. Mtu unaona habari unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufika na wewe. Haya leo yametufika. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake iliyomwagika kwa uovu wa kupitukia ndiyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayopitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa na bado mpaka sasa kuna mengine nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Aliwagusa wengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali mpaka watu asiowajua. Alafu kuna watu wakaamua si wamteke tu, bali wamtese, waharibu mwili wake kisha wamtupe kama mbwa. Kuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Niachie hapa kwa sasa. Sawa, watu wengi sana wamempa pole, akiwemo Zitto Kabwe ambaye amemwambia pole Ali, mshukuru Allah, pamoja na wengine wengi sana kwa ujumbe huu ambao ni wa kusikitisha sana. Lakini kabla ya hapo pia Ali aliweka video wakati ambapo babake ametekwa. Sasa aliweka hii video kuelezea kusikitishwa kwake na wakati ambapo taarifa hizo za kutekwa kwa babake zilipofahamika.
Unajua haya mambo ya kila siku tunayasikia mitandaoni, sijui fulani katekwa, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana, fulani kapotea. Uyasikie tu siku zote yamewatokea wengine. Yakikufika ndugu yangu, ndo utajua uchungu wake na utajua unyama ambao wenzetu, Watanzania wenzetu wanatufanyia. Leo mimi amenifika. Juzi na jana nilikuwa nayasikia kwamba ni ya wengine tu, unasoma mitandaoni kwamba fulani hajulikani alipo, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana. Leo baba yangu, mzazi wangu, yamemfika na yametufika sisi kama familia. Sababu kilichotufanya sisi tujue ni msamaria mwema tu katufahamisha kwamba jamani, nahisi kuna tatizo, tunamtafuta mzee wetu hajulikani alipo. Tunaambiwa bwana, wamekuja watu hapa wasiokuwa na uniform, amempiga pingu, ameondoka naye. Kimya mpaka sasa. Sasa naomba msaada wako, kwa sababu wanapoyafanya mambo kimya kimya, wana nia gani? Kuna nia gani kufanya kimya kimya? Hata kama mtu ana makosa, kwani si kuna sheria na utaratibu? Yeah? Si mtu anashtakiwa, anachukuliwa, tunajua yuko wapi, kashikwa kwa sababu gani. Sasa kuchukua watu kimya kimya maana yake nini? Au kumchukua mtu kimya kimya maana yake, tusiongelee wengine, haya yangu mimi najua leo. Sio kwamba nasema haya ya mwingine, nasema mimi mzazi wangu, baba yangu Ali Mohamed Kibao amechukuliwa, hajulikani mpaka sasa alipo. Mtu ana maradhi, ana matibabu, ana dawa anazozihitaji, hatujui yuko wapi, hatujui kwa nini mpaka sasa. Najua tunaangalia na tunasikiliza kila siku nchi za wengine tu, watu huko wanapigana mitaani, wengine wanauana. Unaweza ukajiuliza hivi inakuwaje mpaka watu wanafikia hatua hiyo? Sio tukio la siku moja. Hizi mbegu za chuki zinapandwa kidogo kidogo. Leo mimi, kesho mwingine, juzi alikuwa mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa. Mwenyezi Mungu akuepushe isije kufika na wewe na familia yako, lakini huwezi jua. Kwa hiyo naomba unisaidie kusambaza mwanga katika hili jambo, kwa sababu kama kuna wanaotaka kuyafanya haya mambo kizani, basi dawa yake ni kumulika tochi pale kizani ili kusambaza mwanga katika masuala kama haya. Asante.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them.
Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.